Mbosso ameachia video ya Power,
Yeremia mstari nifunue ufunuo, oh, nikupambe kwa matari mwilini we.
ina masaa 16, ina K 290 na kitu, inaenda 300. Bana, Mbosso toka aachie EP yake ana siku 7. Nyimbo ni 7 ndani ya siku 7. Hakuna wimbo wenye viewers chini ya 400,000. Milioni 2.2 Power audio, 900,000 nusu saa, 430,000 tena, 627,000 Merija, 615,000 siko single, Aviola 700,000. Impact ya watu walivyokuwa wanamsubiria, mapokezi ya EP yake Room Number 3, watu walimsubiria kwa hamu sana kutoka karibia miezi kadhaa, miezi 6 5. Nguvu yake, anavyopendwa. Mbosso ni msanii pendwa, ili nalizungumza na nitaendelea kulizungumza. Mbosso ni msanii anayejua kukitumia Kiswahili vizuri kwenye nyimbo zake. Mbosso anawatendea haki mashabiki zake na mashabiki zake wanamtendea haki kumsikiliza. Not easy. EP na nyimbo 7 zote 500,000, 600,000, 700,000, 900,000, milioni 2. Sio kitu rahisi. Na tena umeachia video ya Power. Not easy. Hicho lazima tuzungumze ukweli. Nenda kafuatilia EP za wasanii wengine wanazoziachia. Mbosso kwenye platform ya Spotify, Monthly Listener ana 241,000. 241,000. Wimbo wenye viewers wengi Shetani, Costa Titch milioni 4, over milioni 1 na Kupenda 600,000 na Looking for You na Darasa 700,000 na Power ina 168,000. Yaani Power licha ya kuwa ina siku 7 imeingia kwenye rekodi kwenye Spotify ya Mbosso. Mbosso anapata monthly listener 241,000. Not bad, not good. So Mbosso ameprove comeback yake. Alikuwa sahihi kukaa kimya. Kuna kitu alikuwa anakitengeneza. Na alichokuwa anatengeneza mumekiona. Kukaa kimya kwake kote kule, kuna kitu alikuwa anakiandaa. Kitu alichokuwa anakiandaa ni EP ya nyimbo 7 inaitwa Room Number 3, ambayo inazungumzia maisha yake alikotoka kimuziki mpaka hapa. Maisha aliyopitia yote kwenye kari yake. Labda nisiseme maisha, niseme stage alizozipitia kwenye career yake. Hizo tatu kazieleza kwenye title ya EP, lakini kwenye wimbo kaimba mapenzi na maisha. 50-50 nilizungumza ujio wa Mbosso utakuja kuonyesha alikuwa sahihi kutoka WCB au hakuwa sahihi kutoka WCB. Kwangu mimi ni 50-50. Yuko sahihi, hayuko sahihi. 50-50. Lakini asilimia kubwa inabebwa alikuwa sahihi. Hiyo ndio asilimia kubwa zaidi inapoenda. Na nitakueleza maana yangu. Unapotoka kwenye lebo kama WCB, unatakiwa kuja kuprove kwenye vitu vingi sana. Na kwanza anaanza. Kama anaanza, maana yake ni kwamba kwa namna watu walivyompokea, maana yake ana uwezo wa kuprove vitu vingi. Mimi concern yangu na Mbosso ni moja tu, kimataifa. Basi. Kafanya ngoma na Costa Titch, kafanya ngoma na nani kutoka Nigeria nafikiri. Lakini ni ngoma ambazo leo hii ukizungumza hazikuwahi kwenda kiivo zikafunguka. Shida matuzo kafanya nini labda. Ushanielewa? So concern yangu na Mbosso tutafanyaje? Yaani hapo tu lazima, kwa sababu sasa hivi hata ufanye muziki kwa namna gani, sisi tunakunyoshea pale. Kuna watu wameuseti huu muziki Level kubwa mno ambayo itahitaji wasanii wengine wafanye kazi ya ziada. Yaani hicho wala tusiwarembe wasanii. Mbosso unaimba sana my brother, unapendwa sana, unajua sana kuandika. Still bado kuna level lazima tufike ndio tukuone we mnoma. Ukifanya mziki hapa hapa tunakuangalia hapa, hatuwezi kuprove we ni mnoma. Kuna stage tunaisubiri na stage yenyewe ni kimataifa. Yaani hilo wala haliwezi kupingika. Ukubwa wa msanii unapimwa na vitu kadhaa. Ili uwe mkubwa unapimwa na vitu kadhaa. Tuzo kubwa, collabos kubwa, kupanda majukwaa makubwa, kufanya collabo kubwa, kuingia kwenye charts mbalimbali za Billboard and stuff, kupata numbers kibao, alafu ushawishi kwenye jamii. Lakini kama haupo kwenye hivyo vitu, ni ngumu sana kukureti pale. Maana yangu ni hiyo hapo. Mbosso bado kuna safari my brother. Yaani hiyo lazima mimi nikutie moyo, nikupush, bado kuna safari. Nimeangalia video ya Power, of course mimi sina doubt na Mbosso. Yaani katika mtu sina doubt naye kwenye muziki ni Mbosso. Hapa kwenye kuandika hapa Bongo Bongo Flava sina doubt. Kimataifa ndio doubt yangu. Video nimeangalia nzuri sana. Imeendana na uhalisia. Yaani uzuri wa Mbosso huwa hapendi kwenda sio akarekodi kwenye magorofa huko South Africa, Nairobi, Ulaya, Posta Dar es Salaam, wapi tena? Yaani kwenye Marekani, Ulaya, Ana uwezo wa kwenda, lakini inawezekana kwenda na asikuonyeshe magorofa. Angalia video alivyorekodi, simple. Simple. Na mpenzi wake wameenda kwenye maua, wamefanya nini, wamefanya nini, maisha yanaendelea. Hajataka kucomplicate, lakini ni video ambayo imebeba theme, imebeba maana ya wimbo mzima ya Power. Imebeba kila kitu kwenye hiyo video. So ninachotaka kusema nini? Kuna sehemu Mbosso kasha tu prove. Yaani lazima mimi niendelee kumpush, kumkumbusha my brother Mbosso. Sisi sasa hivi tunachotaka ushindani wa kimuziki kimataifa. Mnaona raha ambazo akina Diamond wanasifiwa. I think wasanii mno, basi hata kidogo waume. Akina Diamond wanasifiwa kila saa London, mara Summer Jam. Basi waume hata kidogo wanangu. Awe awa inspire. Tusirelax kiasi hicho. Mimi na uhakika tunafika pale. Yaani sasa hivi hata ufanye vizuri vipi Bongo, hakuna mtu anakea. Watu wanakuangalia nje. Ona Jux sasa hivi kaanza kuzungumziwa, Jux sasa hivi anazungumziwa Jux kwa sababu anafanya nje vizuri nje mpaka Tanzania. Bongo watu wakifanya nini sasa hivi, watu they don't care my brother. Hawana time. Hii ni kazi kwenu, kazi ngumu kweli. So EP ya Mbosso kiukweli imefanikiwa kwa 100% mpaka sasa hivi. EP yake imefanikiwa. Mbosso kinachotakiwa ni promo my brother. Media tour zifanyike sana. Fanya mapromo, andaa even hata katua. Yaani hiyo ndio njia nzuri ya kufanya promo, hata tour tu. Kwa sababu Mbosso umekaa muda mrefu hujaja kwenye muziki na umetoka WCB. Lazima kidogo tukawape burudani mashabiki. Umetoa EP ya ngoma 7, tusirelax Dar es Salaam. Biashara ya muziki haipo Dar es Salaam peke yake. Muziki tena inawezekana unauzwa nje ya Dar es Salaam zaidi. Unaandaa mikoa yako mitano kama alivyofanya Jide tu. Jide anawashinda wapi na DJD mkongwe? Ana albamu yake ya Silver, ana kitabu, anafanya tour miji mitano si minne. Dar es Salaam, Dodoma, anaenda Mwanza, sehemu tatu. Yeye anawashinda wapi ile DJD? Jide anawashinda wapi? Mbosso my brother, EP yako imefanikiwa, bado sehemu moja tu kuifanyia promo. Andaa tour my brother ya kwako, utapata hela. Unaenda huko Dar es Salaam umeshafanya kwa mfano ile ya uzinduzi pale, unaweza kaandaa show yako, unaenda Dodoma, unaenda Arusha, unaenda Mwanza, unaenda Mbeya, sehemu ambazo Zanzibar, sehemu ambazo zipo kwa ajili ya biashara ya muziki.
Kilichobaki ni promo, my brother. Na katika sehemu ambayo sisi tunafeli wasanii wa Tanzania kufanya promo nyimbo zetu, kupiga kelele. So mimi kiukweli, katika kitu ambacho mimi nitaendelea kumkumbusha Mbosso kila ninapotaka kumzungumzia, lazima tufanye muziki wenye uwezo, wenye quality ya kuleta ushindani nje. Lazima tuonyeshe ushindani nje. Sisi sio kisiwa ambacho kimefungwa kwamba mipaka yake haitoki. Hapana. Diamond huyo hapo anafanya nini sasa hivi? Basi mchukulieni kama mfano. Kama mfano tu. Tutafanyaje tufike pale? Yaani ndio swali la kujiuliza. Unafanya fanyaje ufike pale? Strategy. Strategy, my brother. So Mbosso, my brother, all the best. Nimesikiza EP, kila mtu kaisikiliza EP. Hakuna ngoma ya kuskip hata moja kwenye EP ya Mbosso. Hakuna ngoma yoyote ya kuskip hata moja. Maana yake ni EP ambayo imefanikiwa mpaka sasa hivi kwa siku 7. Yaani haihitaji tutumie muda. EP ambayo imefanikiwa ndani ya siku 7. Tutafanyaje tuvuke nje ya mipaka Tanzania? Hilo ni swali kubwa sana na ni gumu. Lazima tufanye collab, tufanye kazi na wasanii wa nje. Tena kazi zenye impact. Kama tunataka soko la kimataifa kweli, lazima tutafute wasanii wenye nguvu at least hata kidogo kimataifa, tuanze mdogo. Nimemwona Jay Melody yuko London, yuko Uingereza. Yes. Bro, ilivyo kwenye maisha, mkaa bure sio sawa sawa na mtembea bure. Mtu anaye wewe unamuona kama anatembea bure, lakini ndio huenda akaokota jambo. Jay Melody, my brother, all the best. Mimi najua kuna vitu ambavyo unavitafuta kwa ajili ya career yako ya muziki. Ndio jambo la msingi ambalo nataka tuliangalie. Najua kabisa ni kwa ajili ya muziki. Tena ni miongoni mwa wasanii pendwa Tanzania. Lakini mimi wasanii ambao nawaona wana future kubwa kwenye hii game, Jay Melody, ambao yani wa moto, Jay Melody, Marioo, Mbosso, Zuchu. So my brother, nyie ni watu ambao sisi tunategemea kwenye hili game yani. Yaani kama tunataka revolution kweli kwenye muziki, revolution kweli kwenye muziki, tuondoe mfumo wa monopoly. Msanii mmoja au baadhi ya wasanii ndio wao wana run game. Nyie ndio mnatakiwa mkazane. But my brother Jay Melody, you have a good future, my brother. Mna future nzuri. Marioo, una future nzuri. Zuchu, una future nzuri. Abby Chams, una future nzuri. Mbosso the same. Kuweka strategy. Wekeni strategy za kimuziki ambazo zitawafanya mkuwe wakubwa. Asilimia kubwa ya wasanii wanaiga lifestyle, hawaigi strategy za kimuziki. Iga strategy ndo zitakufanya utoboe, usiige lifestyle ya mtu.